Hautakuwa umekosea kama ukimuita Genius. Yes, Genius mzaliwa wa Kagera anayefanya maajabu yake Gongo la Mboto. Ametengeneza gari kwa mikono yake. Gari lenye kila kitu ambacho kipo kwenye magari tunayotumia. Anaweza kuendesha kwenda mbele, kurudi nyuma, yaani reverse, na hata kukimbiza kwa spidi kubwa. Injini yake ina nguvu, ananiambia kwa saa moja inatembea kilomita 100. Amelitengeneza gari hili yeye mwenyewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Gari lina usukani, yaani steering, gear, dashboard, taa. Mbali na kulitengeneza gari hili, yeye mwenyewe analiendesha barabarani. Anaitwa Godfrey Charles Matias. Ana umri wa miaka 17. Kutokana na ugumu wa maisha, ameishia darasa la 7, na hii ni baada ya kifo cha baba yake. Akajiingiza kwenye ufundi wa magari akiwa Kagera na baadaye ndiyo akahamia Dar es Salaam.
Mimi kipindi nasoma mpaka nakuja kumaliza shule nilikuwa naishi na mzazi mmoja. Mmoja alikuwa ashatangulia kidogo mbele zake. Kwa hiyo huyo mmoja ndo alikuwa anapambana mpaka nilivyofanikiwa kumaliza darasa shule ya msingi, ndio kwa mwisho wa elimu yangu ya shule. Kwa ndo ilikuwa mwisho wake. Maana baada ya kumaliza shule mwezi wa mwaka huo, mwaka unaofuata ndo nikaingia kwenye mambo ya ufundi. Ndo nikaanza ufundi, toka hapo ndo nimeanza ufundi mpaka leo.
Ni ufundi wa aina gani tunauongelea? Maana ufundi kwa aina nyingi.
Toka hapo mimi nilianza nijiunga na ufundi wa magari. Nikaingia garage pale nikajifunza ufundi wa magari. Nijifunza ufundi wa magari garage miaka miwili. Nilipotoka hapo nikatafuta sehemu na mimi nikaanza kupambana kama mimi.
Na huo ufundi wa magari ulijifunza ukiwa Kagera au wapi?
Ufundi wa magari mimi nimeanza Kagera kujifunza. Nimejifunza Kagera, nilivyokuja mpaka Dar hapa nilikuwa tayari nishakuwa fundi, nikawa nafanya kazi.
Na wazo lako la kutengeneza gari ambalo sasa tunaliona unalitumia lilitoka wapi?
Mimi wazo la kutengeneza gari, mimi kabla ili gari halijatokea, mimi nilikuwa na ndoto ya kutengeneza gari. Maana hata kabla mimi bado nasoma, zipo gari ambazo nilikuwa natengeneza gari ndogo ndogo zile. Piga vidogo vidogo ile mpaka hata kabla sijatengeneza hii, kuna nyingine ambayo nilikuwa nishatengeneza ndogo ndogo tu. Nilikuwa naifanyia utafiti kwamba ninachokiwaza kinaweza kufanikiwa. Sasa baada ya kuona zile zimekuwa vizuri, nikasema ngoja nitengeneze ambayo ni kubwa kidogo. Yeah. Kwa wazo nilikuwa nalo toka kitambo, yani nilikuwa nalo toka muda mrefu sana. Ilikuwa ni kama ndoto yangu.
Na uliwezaje kutengeneza? Wewe ulijifunza wapi?
Mimi kama nilivyokuelezea, mimi ni fundi mechanic, fundi magari, ila kabla ya hapo, so mimi nilifanya kama ndoto yangu, na hii ni ndoto yangu bado, sio kama nilifanya kama ndoto yangu, ni bado ndoto yangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanyia utafiti wa magari toka kipindi najifunza ufundi wa magari. Kwa hiyo nilikuwa nafanyia utafiti wa magari mpaka hapa nilivyoona kama kuna kiasi kidogo kikubwa ambacho hatua nimepiga kwenye utafiti wa magari, nikasema ngoja nijaribu kutengeneza gari langu sasa ambalo nimeitafutia.
Na ilichukua muda kiasi gani wewe kuweza kufanikisha kutengeneza ile gari ambalo tunaliona leo?
Hili gari kabla ya hapo, hili gari mpaka sasa hivi limenitumia muda wa mwaka mmoja na miezi miwili. Nimetumia mwaka mmoja na miezi miwili, ila sio kwamba nilikuwa natengeneza kila siku. Yani hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nafanya mwezi huu, nafanya wiki moja, naweza kukaa hata miezi mitatu sijafanya. Ni kitu nafanya kidogo, natulia kidogo, maana nilikuwa natafuta kidogo msingi wa kujiendeleza yani. Yeah.
Na labda imekugharimu fedha kiasi gani mpaka kufikia hapa ambapo tunaliona siku ya leo linatembea?
Hili gari mimi gari nimetengeneza kwa kuungaunga mtaji, maana hii ni gari kama 1,800,000 katika kutengenezaji gari hii. Yeah.
1,800,000. Na hizo zote ni hela zako mwenyewe ambazo unazitoa kwenye ufundi garage.
Hizo zote ni hela zangu ambazo nilikuwa na make kutoka ufundi.
Na labda mtu mwingine atakuwa anajiuliza linatumia mafuta aina gani? Diesel, petrol au mafuta ya taa?
Hii gari inatumia mafuta ya petroli.
Na injini yake?
Hii gari na injini ambayo ilikuwa inatumika kwenye pikipiki, ila hapa ilipo hapa imebadilishwa mifumo mingi tu. Na imebadilishwa mifumo mingi, imebadilishwa uwezo wa nguvu yani ya injini yenyewe kwanza imeongezewa nguvu. Ilikuwa na cc 150, imeongezwa sasa hivi na cc 180. Ina uwezo mwingi tu imebadilishwa mpaka iweze kufaa kukaa kwenye chombo kama hichi hapa na ikawa safi kabisa.
Na ukiwa na mafuta labda tuseme lita moja, unaweza ukaenda umbali gani?
Hii lita moja ya petroli naitumia kwa kilomita 30, lita moja ya petroli.
Je, lengo la wewe kutengeneza ile gari ni nini?
Mi lengo langu la kutengeneza hii gari ni kama ndoto yangu, lakini lengo langu kwa nataka nitamani nitengeneze magari ambayo yatatumiwa na Watanzania yani. Hii gari nilikuwa natamani nitengeneze gari itumiwe na Watanzania. Magari mengi yazalishwe tu hapa hapa Tanzania na natumiwa na Tanzania hapa, na tuweze kuwasaidia hata nchi za jirani wenyewe watumie magari yetu kutoka Tanzania.
Na lina uwezo wa kutembea umbali kiasi gani?
Hii gari ina uwezo wa kutembea umbali wowote yani. Kama dereva uko vizuri, sehemu yote inaweza kwenda ni kwa muda wowote yani. Nasikia brother, hii bila kuchoka.
Yaani bila lisilete itilafu, lisilete shida na likafika salama na labda likarudi.
Hii gari unaiona hii ilivyo hapa inaweza kutembea kwenda umbali wowote bila kuchoka. Labda ukisema kwa yani inaweza kutembea umbali wowote bila kuchoka kulingana na mfumo wake ilivyotengenezewa yani. Hata kutembea umbali wowote hii haiwezi kuiti ikazima muda wote na kiwa iko safi ikiwa imetuliza fresh. Yeah.
Labda mbali na kutengeneza gari ambalo tunaliona, una ndoto ya kutengeneza kitu gani kingine?
Mimi ndoto yangu katika maisha yangu na ndoto ya kutengeneza vyombo vyote vya moto yani. Maana hii nimeanza na gari kwa sababu ni kitu ambacho nimeona ndo chepesi kwenye kuanza nacho, kwa hiyo ikabidi nianze na hii gari, ila na ndoto ya kutengeneza vitu vya moto vingi kama boti, ndege, hizi pikipiki na zina mpango wa kutengeneza vitu kama hivi.
Kuna mtu yoyote alitamani labda kuja kukuwezesha ili muweze kufanya biashara ya kutengeneza haya magari na mwisho wa siku ujipatie kipato?
Bado sijakutana na mtu yoyote ambaye yuko tayari kuniwezesha sasa hivi.
Okay, labda hii gari kwa sasa inakusaidia nini wewe?
Hii gari kwa sasa mimi inanisaidia kwenye mizunguko yangu midogo midogo, naitumia hii. Naitumia mizunguko yangu yote naitumia hii gari. Ila japokuwa bado sijapatiwa vibali, ila nilikuwa naomba tu support kwa watu ambao wanahusika na vibali na mamlaka ambazo zinahusika na vyombo vya moto. Kama kuna support yote ya kunipatia vibali ili niweze kuitumia hata kwenda ruti za mjini, hiyo naweza kuitumia. Maana bado mimi situmii mjini sana, inaitumia maeneo ya huku mtaani.
Ishawahi kutokea labda ukiwa kwenye matumizi yako, labda unaendesha, polisi akakusimamisha, kuzuia, kuuliza?
Na nishasimamishwa na trafiki ambayo ni kawaida kusimamisha trafiki akitaka kusimamisha ukoje, nishasimamishwa na trafiki sana. Ananiuliza, nawaelezea tu kwamba gari ndio nimeitengeneza hapa, bado sijaisajili na nitaifuatilia nisajili.
Okay, na labda kuna viongozi au taasisi yote imeshawahi kukutafuta?
Taasisi ambayo imenitafuta ni Costech, ndio walikuja jana hapa, wakachukua maelezo yangu, ndio bado nasikilizia. Ndio mama alishakuja peke yao hao.
Na wenyewe sana sana walioji nini kutoka kwenye hii gari?
Wenyewe walioji kulingana nilivyoitengeneza, niliwezaje kuitengeneza, kitu gani ambacho cha kwangu hapa nilichokitengeneza, na kitu gani ambacho ni kingine ambacho nimekiweka complete. Kwa ndio vitu ambavyo waliulizia hivyo, nikawaelezea vizuri, wakawa wamechukua maelezo.
Utofauti wa hii gari na labda na gari nyingine ni ipi? Kuna utofauti gani?
Utofauti wa hii gari na gari nyingine, utofauti upo. Maana utofauti wa hii kwanza, hata kwa muonekano wako ukiona iko tofauti na magari ambayo umeyazoea kawaida haya. Na matumizi yako unapokuwa unaitumia hii kwanza ni manyu. Kwa matumizi yake, uendeshaji wake ina utofauti kidogo na hizi manyu za kawaida. Hii manyu yake ni nyepesi na iko vizuri tu, nyepesi.
Ikitokea mtu akasema sasa, okay bana, mimi nahitaji hii gari niinunue, unaweza ukamuuzia kiasi gani?
Hii gari ikiwa mpya inauzwa na, kama hii ambayo ni mpya, mimi namuuzia milioni 5 ambayo inakuwa kama hii ambayo ni mpya.
Mtu akikupa milioni 5 itachukua siku ngapi gari yake kukamilika?
Mi gari hii kwa sababu ni ya pili, mimi nampa mwezi mmoja na nusu kwa sababu ni gari ya pili.
Kwa hiyo kutengeneza nyingine.
Akinipa nimtengenezee, maana ile inakuwa ni gari ya pili. Ya kutafuta ambayo nishaifanya mimi mwezi mmoja na nusu naweza kuikamilisha nyingine.